Yesu. Tunatangaza hiyo roho ya wokovu, vifungo vya uganga, vifungo vya uganga vikapasuke, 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 vifungo vya uganga vikapasuke, vifungo vya uchawi vikapasuke. Pasuka katika jina la Yesu, pasuka katika jina la Yesu, pasuka katika jina la Yesu, pasuka katika jina la Yesu. Hivyo vifungo vinapasuka, hivyo vifungo vinapasuka, kama utakavyofunguliwa na waganga wengine wakafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya mizimu na uganga ina mamlaka juu yako, ina mamlaka juu yako. Leo ikapasuke, leo ikapasuke, leo lazima mizimu ikakuache, mapepo yakakuache, vifungo vya mababu, vifungo vya mabibi, vifungo vya umamani, vifungo vya ujombani vikapasuke, vikapasuke kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo vifungo vinapasuka, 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 hivyo vifungo vinapasuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo vinapasuka, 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 vifungo vinapasuka kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo vifungo vinapasuka katika jina la Yesu. Hivyo vifungo vya uchawi, vifungo vya uganga vinapasuka leo. Hakuna kuzihiri, hakuna kuzihiri tena na kulipua kwa moto. Tunakulipua kwa moto. Omba, vunja roho iliyo ndani yake, vunja roho ya uganga, vunja roho ya uganga. Tunapotamka roho ya uganga, waganga kufunguliwa, na yeye ni mmoja wapo anayetakiwa kukalia kiti. Vunja roho ya uganga, vunja roho ya uganga kwa jina la Yesu. Vunja vifungo vya uganga, tunavivunja leo, tunaviteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Tunaviachilia moto katika jina la Yesu. Tunamimina moto, mimina moto juu yake, mimina moto kwa jina la Yesu. Tunamimina moto kwa jina la Yesu. Hivyo vifungo vya uganga pasuka kwa jina la Yesu, pasuka kwa jina la Yesu, pasuka kwa jina la Yesu.
Moto kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto juu yao, naachilia moto naachilia moto naachilia moto namimina moto, namimina moto leo, namimina moto leo, moto kwa damu, moto kwa damu.
Tunamimina, mimina, mimina moto kwa jina la Yesu. Moto teketeza leo, moto kuteketeza, moto teketeza, moto kuteketeza, moto wa kufungua, moto kwa jina la Yesu. Moto teketeza, mimina moto, mimina moto, tunamimina moto kwa jina la Yesu. Mimina moto wa Yesu, moto unawaka, moto unawaka, vifungo vinavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Tunamimina moto, tunamimina moto, mimina moto, mimina moto, endelea kumimina moto kwa jina la Yesu Kristo. Tunamimina moto, tunamimina moto, tunamimina moto, tunamimina moto, tunamimina moto kwa jina la Yesu. Huo moto wa Bwana, tunamimina moto, tunakuchoma kwa moto katika jina la Yesu. Wewe endelea kuomba, mimina moto, mimina moto juu yake, mimina moto juu yake, mimina moto juu yake. Tunamimina moto, moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa Yesu, moto, moto teketeza, moto angamiza kwa jina la Yesu, moto, moto ndio huo moto, moto na kulamba. Vifungo vya uganga vinavunjika, hivyo vifungo vya makaburini, vifungo vya majapanda, vifungo vya uganga vinavunjika kwa jina la Yesu, vinavunjika vifungo hivyo vinavunjika kwa jina la Yesu, vinavunjika tayari, vinavunjika. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, tunaachilia moto, panda moto, tunamimina moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto teketeza, moto teketeza. Unalambwa leo, unateketea, unateketea. Unasubiri nini hapo? Unasubiri nini hapo? Unasubiri nini hapo? Unasubiri nini hapo? Unatafuta nini hapo? Wewe ni nani hapo? Wewe ni nani hapo? Wewe ni nani hapo? Na umerudi kufanya nini hapo? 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 Katika jina la Yesu. Kila roho chafu. Umerudi kufanya nini hapo? Umerudi kufanya nini hapo? Hamjui kwamba mmemwamini Yesu? Hamjui kwamba mmemwamini Yesu? Hamjui kwamba mmemwamini Yesu? Hamjui kwamba mmemwamini Yesu? Hamjui kwamba amewakataa? Amekwisha wakataa. Amekwisha wakataa. Amekwisha wakataa. Amoni amewakataa. Mnaona kuna rafiki yenu hapo? Amoni amewakataa. Amekwisha wakataa. Imani yake amewakataa. Amempenda Yesu. Yesu ni Bwana wake. Yesu ni Mwokozi wake. Hapo hautakaa. Hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hautakaa hapo. Tazama imani yake amewakataa. Amekwisha wakataa. Mmemtumikisha muda mrefu. Mmemnywesha mambo ya ulevi. Mmemvutisha sigara. Mmemvutisha sigara muda mrefu ya kutosha. Mmemtesa muda mrefu. Mmemtesa muda mrefu. Leo ni mwisho.
Kwenye vifungo hivyo. Tazama, mmenyong'onyesha afya yake, mmeitesa afya yake. Leo ni mwisho. Yesu ni mkuu kuliko nyie. Yesu ndiye anawaua. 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 Kwa jina la Yesu. Yesu anawaua. Yesu anakuua leo. Kwa jina la Yesu. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto unakuteketeza. Moto unakulamba. Moto wa kuchoma. Huwezi ukaangamiza katika jina la Yesu. Huna mamlaka hapo. Tunakuua kwa moto katika jina la Yesu. Na kuteketeza kwa moto. Na kuteketeza kwa moto katika jina la Yesu. Huna mamlaka. Huna mamlaka katika jina la Yesu. Moto katika jina la Yesu. Moto katika jina la Yesu. Moto kuangamiza. Moto kulambe katika jina la Yesu. Huna mamlaka juu ya Adija. Adija sio mali yako. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nguvu ya mauti. Sogeza hapa. Katika jina la Yesu Kristo. Na kuangamiza kwa moto. Mweke hapa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kuteketeza kwa moto. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Umekamatwa. Umekamatwa. Leo umekamatwa. Leo umekamatwa. Leo umekamatwa. Leo umekamatwa. Huna mamlaka hapo. Leo umekamatwa. Huna mamlaka hapo. Unasubiri nini? Kwani umekuja tena? Umefuata nini? Katika jina la Yesu. Tazama, huna chako hapa. Huna mamlaka hapa. Mwache salama kwa jina la Yesu.
Inatakiwa apewe. Kuna mzigo wake, inatakiwa apewe.
Mzigo gani? Mzigo gani?
Huyu kwa nini kaja hapa? Kwa nini kaja hapa? Huyu alitaka kuna mzigo wake akabidhiwe. Kwa ajili gani kaja hapa? Kwa ajili gani kaja hapa?
Kaja hapa kwa kuwa Yesu amempenda zaidi. Amempenda Yesu na Yesu amempenda. Amempenda Yesu. Yesu anakuwa hauwezi ukamua. Huna uwezo wa kumua. Huna uwezo wa kumchukua. Kwa mamlaka katika jina la Yesu. Wewe nani na kufumba kinywa chako na umtoke? Na kufumba kinywa chako na umtoke. Fumba kinywa na umtoke katika jina la Yesu. Fumba kinywa chako na utoke katika jina la Yesu. Tumechoka maigizo yako. Tumechoka laana zako. Tumechoka maneno yako. Toka na uondoke katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Moto na kuangamiza katika jina la Yesu. Toka na mwache huru katika jina la Yesu. Na alivunja agano lako katika jina la Yesu. Hilo agano ulilofanya naye, ulifanya naye agano gani? Aya, tamka agano ulilofanya naye mara moja. Ikiwa ni agano la njia panda, aya, tamka agano lako mara moja. Tamka agano ulilofunga naye. Tamka agano lenu mara moja. Aya, litamke. Litamke.
Awe mganga,
Litamke. Aya, hilo agano mlifunga wapi? Mlifunga agano wapi?
awe mganga.
Mna agano naye? Mna agano naye? Mlilifunga wapi? Mlifunga wapi? Hilo agano mlifunga wapi? Agano limefungwa wapi? Nakuuliza, agano limefunga wapi? Nakuuliza mara ya mwisho, agano mlifunga wapi? Ninakuua katika jina la Yesu Kristo. Nakuua katika jina la Yesu. Huna mamlaka kukaa hapo na kusikia sauti ya nje kuanzia leo. Huna mamlaka kusikia ndani yake tena. Toka! Moto katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Huna mamlaka hapa. Katika jina la Yesu. Toka na mwache huru. Pepo wa dharau na kiburi, pepo wa uganga, huna mamlaka hapa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moto na ukulambe. Na alivunja agano lako na hutakaa kusikia sauti ya nje tena. Toka na mwache huru. Toka na mwache huru. Na alivunja agano lako. Hutasikia tena kila ulipokaa. Na huwa mawasiliano yako katika ulimwengu wa roho, na agano lako ninalivunja katika jina la Yesu. Agano la njia panda, agano la mizimu, agano la urithi kutoka ubabani mwamani, kutoka uvamizi wa maporini kwenye misitu mikubwa, na alivunja katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka mwisho katika jina la Yesu. Utakuwa bubu kuanzia leo, pepo mchafu wewe, na kuwa kwa moto. Usikaisikie sauti yake, usikaone maisha yake tena. Achia dhamiri yake. Achia dhamiri yake. Achia dhamiri yake. Achia dhamiri yake uliyoshika. Achia dhamiri yake uliyofunga. Achia dhamiri yake. Achia maisha yake uliyofunga. Kwa jina la Yesu, achia mara moja. Achia maisha yake uliyofunga. Achia maisha yake uliyofunga. Achia maisha yake uliyofunga. Achia maisha yake. Fungua vifungo vyako.
Kamba zako tunazikata kwa moto. Toka, mwachie. Toka, mwachie. Moto uko juu yako. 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 Kwa jina la Yesu. Ondoka, sitaki maigizo. Ondoka, sitaki maigizo. Mko wangapi katika jina la Yesu unaofuatia? Ukiwa unafuatia umekaa kimya, ondoka, itika mara moja na ufunguke uondoke. Itika na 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 uondoke. Unasubiri nini? Unasubiri nini? Unasubiri nini hapa? Unasubiri nini hapa? Unasubiri nini hapa? Ondoka na mwache huru katika jina la Yesu. Toka hapo na mwache huru katika jina la Yesu. Moto uko juu yako, huwezi kustahimili moto huo. Moto wa Yesu uko juu yako. Nasi tunamkomboa kutoka utumwani, kutoka kwenye vifungo vya uganga. Tunamkomboa Adija na alikomboa na jina lake lililokamatiliwa kwenye mizimu katika jina la Yesu. Na alikomboa hilo jina toka kwenye maagano ya mizimu, toka walikopeleka kuku, walipeleka damu ya mbuzi. Hiyo damu ya mbuzi ya kafara walioitoa kwenye mzimu, walioitoa kwenye mzimu. Toka we pepo Sharifu, toka we jini Sharifu, toka we Sharifu, toka we Sharifu, toka katika jina la Yesu. Toka, mwachie huru, toka, mwachie huru, toka, mwachie huru, toka, mwachie huru kwa jina la Yesu. Pepo la mauti, pepo la kifo, toka, ondoka. Pepo la mfukarisha, toka, ondoka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hutakaa hapo, huna mamlaka hapo, huwezi kukaa hapo. Moto umekwisha waka, moto umewaka. Simama, ombeni, ombeni, muombeni, muombeni, ombeni. Mmekaa tena, mnalala nini sasa? Ni wagonjwa hapo. Changamkia kuomba, kemea pepo iondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo tunakipasua, vifungo hivyo kata katika jina la Yesu, na kata hilo agano lenu na alivunja kwa jina la Yesu. Baba, tunamkomboa Adija kutoka kwenye mizimu, kutoka kuliko kamatiliwa katika jina la Yesu. Toka vifungo vya uganga, tunamrejesha kutoka mateka, tunamrejesha kutoka mateka, kutoka kwenye usingizi wa makaburini, tunamkomboa kwa damu ya Yesu, namkomboa kwa damu ya Yesu. Toka kwenye vifungo vya ulevi wa sigara, toka kwenye vifungo vya ulevi wa pombe, toka kwenye ulevi huo shetani aliyomfungia, mapepo mlikomkamatilia kwa jina la Yesu. Ikiwa agano lilifungwa kwa njia ya sigara, lilifungwa kwa njia ya pombe, lilifungwa kwa njia ya damu, tunamtoa huko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwenye vifungo vya mauti tunamkomboa leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunamkomboa leo kwa jina la Yesu Kristo. Toka kila vifungo katika jina la Yesu. Sharifu, Maimuna, Makata, Subiani, toka katika jina la Yesu. Toka Subiani, toka Subiani, toka jini Subiani, toka jini Sharifu, toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka. Moto kuchome, moto kwa juu yako, moto wa Bwana katika jina la Yesu. Moto wa Yesu uko juu yako, moto uko juu yako, moto unawachoma, moto teketeza, moto unawalamba. Toka, ondoka, funga virago, beba na magonjwa yako, beba na nuksi zako, beba na ulevi wako wa sigara na wa pombe uliompandikizia, kila tabia uliopandikiza, chukua tabia zako, toka, ondoka na fikra zako, mawazo yako mabaya, toka nayo nje kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu tunamkomboa kutoka kwenye vifungo, tunamkomboa kutoka kwenye vifungo vya uganga, tunamkomboa kutoka kwenye vifungo vya ushirikina vilivyomkamatilia katika jina la Yesu. Tunamkomboa kutoka kwenye vifungo vya uchawi, kila alama aliyomgonga, kila muhuri wa uganga aliyomgongelea, tunaufua leo na ufuta wa muhuri, na ufuta wa muhuri, na ufuta wa muhuri, wa muhuri wa uganga na ufuta, wa muhuri wa kwa mganga na ufuta, wa uganga na ufuta, na ufuta katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo na ufuta na uteketeza kwa moto muhuri huo waliomgonga kwamba tarisi uganga katika jina la Yesu. Leo ni mwisho kwenye mateso hayo, hutakaa umuonee tena, hutakaa umshikilie tena.
Toka, ondoka kwa jina la Yesu. Tunamkomboa kutoka mauti, mauti ya kipepo, mauti ya kichawi, mauti ya uganga, katika jina la Yesu. Hata tumikia uganga, hata tumikia uchawi, bali atamtumikia Yesu. Tazama, mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambalo Mungu anakaa ndani yake. Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ewe jini Maimuna, ewe jini Makata, huna mamlaka hapa kwa jina la Yesu Kristo. Na kuamuru leo, kila ufalme ninauvunja ufalme wako, na uvunja, nami naachilia ufalme wa Bwana Yesu katika jina la Yesu. Adija, Adija, nakuita katika jina la Yesu. Adija, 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 nakuita katika jina la Yesu. Nakuita katika jina la Yesu, kutoka kwenye usingizi wa kipepo, kutoka kukamatiliwa mateka na kurejesha kutoka mateka, na ukomboa ufahamu wako, na kukomboa ule ufahamu wako ulioibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ikiwa alitoa damu za kuku na za mbuzi ili kuimarisha agano lao, na kiti na kaniki ili kuimarisha agano lao, kwa jina la Yesu Kristo na mkomboa Adija kwa jina la Yesu, na komboa na jina lake kwa jina la Yesu, kutoka mateka, mateka ya uganga. Hata kuwa mganga, bali atakuwa mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Macho yake akapate kuona sawa sawa, kila kilichochafua ufahamu katika macho kuingia katika macho, macho yake katakasike, takasika katika jina la Yesu. Kichwa kikapate uzima, maumivu ya kichwa yakayayuke katika jina la Yesu Kristo. Adija, Adija, simamishe katika jina la Yesu Kristo. Adija, katika jina la Yesu. Adija, hayupo Adija hapa, yupo Adija hapa. Wewe ni Adija? Wewe ni Adija? Una uhakika wewe ni Adija? Wewe ni Adija wewe? Wewe ni Adija? Niangalie sasa. Wewe ni Adija wewe? Unaitwa Adija nani? Adija? Sema Bwana Yesu. Naja kwako. Mimi mwenye dhambi. Ee Yesu, naomba unisamehe. Tubu dhambi, kuelekea kwa Mungu. Na niko sasa kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kunisamehe. Kuanzia leo mimi Adija nimeokoka. Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nakataa shetani na kazi zako zote na majeshi yako yote. Kuanzia leo ninakataa kila mawazo ya kipepo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, ewe shetani na malaika zako, bye bye. Mimi sio wa kwenu, mimi sio wa kwenu, mimi ni mwana wa Mungu. Yesu amenikomboa kwa damu ya thamani, kwa damu ya thamani. Katika jina la Yesu mimi nimewekwa huru. Amen. Adija, umeamua kuokoka eh? Kutoka moyoni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya mtoto wako Adija, e Bwana, namleta madhabahuni pako Mungu wetu na Baba yetu, na si neema yako ya wokovu ndani yake, nami namimina neema ya wokovu ndani yake, namimina neema ya wokovu ndani yake. Ninamtenga na nguvu za giza, namtenga na nguvu za mapepo, namtenga na nguvu za majini. Toka vifungo vya mapepo, toka nguvu za giza, toka kila pepo, toka kwa jina Yesu. Vunjika vifungo vya uganga, vunjika vifungo vya uganga kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika vifungo vya uganga, vunjika vifungo vya uganga kwa jina la Yesu. Toka, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Toka, mwachie, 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 toka, ondoka, toka, ondoka, funga cha virago, toka, ondoka, funguka, ondoka, funguka, ondoka, toka, ondoka. Huna mamlaka.
Hapo huna uwezo wa kukaa hapo. Moto wa Bwana uko juu yako, utukufu wa Bwana uko juu yako. Huwezi kustahimili moto huo. Moto wa Bwana uko juu yako, huwezi kustahimili moto huo. Moto wa Bwana uko juu yako. Kila vifungo vinakatika, naziona ngome zinaanguka, ngome zako zinaanguka, madhabahu yako inaanguka. Umeshatambua ya kwamba hata miliki uganga, bali huyu ni mwana wa Mungu. Toka, ondoka mara moja katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo namrejesha kutoka mateka, namrejesha kutoka utumwani. Natangaza ukombozi kwa damu ya Yesu, damu iliyomwagika Kalvari, na iachilia kwenye utosi ikatiririke pa kwenye wayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naachilia ulinzi wa damu ya Yesu juu yake, ukamfunike akawe moto. Kuanzia sasa namfanya kuwa moto katika jina la Yesu. Mapepo yasimuone, majini yasimuone, mila na desturi zisimuone, katika jina la Yesu. Amen. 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 Ukiwa umekuja na hitaji lako, una shida, njoo chap chap tuweze kumwomba Mungu kabla sijaruhusu kumaliza ibada. Umekuja na shida, unahitaji, njoo tumwambie Mungu chap chap. Njoo leta mahitaji yako kama unahitaji ama una shida, ni mgonjwa, njoo tuombe Mungu. Amina. Nadhani wote tuko sawa. Amen. Amen. Mungu ni Mungu mwaminifu, Mungu mwenye uweza na mamlaka yote toka mbinguni na hata wapi? Duniani. Amen. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Fungua vifungo vilivyofungwa.